Kuonyesha mtu mwaminifu ni kumtazama kwenye ibada. Hiyo ni namba moja. Kumtazama kwenye nini? Kwenye ibada. Lakini namba mbili, kumtazama kwenye zaka. Huwezi ukasema mwaminifu hutoi zaka. Yaani hayo ni maeneo nyeti, kuhudhuria ibada, kutoa zaka. Lakini namba tatu ni michango. Yaani mtu mwingine anaahidi kama anafurahisha watu. Hiyo sio roho ya Mungu. Hiyo sio roho ya Mungu. Yaani ukienda kwenye daftari la Mama Baruya, hey, lile daftari lako lile ni hatari. Tukisema embu Mama Baruya fungua ile tarehe alipokuja Mwizarubi, kuna watu wanadaiwa kwa Mwizarubi, kuna watu, si ndio? Si unaona tangu kwa Mwizarubi. Sasa we unasema hapo kuna haki? Mtu wa Mungu, hapo kuna haki? Jamani, sijaongozwa na roho wa Mungu hapo eh? Si roho wa Mungu jamani. Sasa tutaponea wapi kama Mungu hajasema na sisi pale tunaposhindwa ili tufanye vizuri? Jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Hii ndiyo sababu, yani unapoenda mbele za Mungu unasalenda kabisa, unajivua kabisa, unaenda mbele za Mungu, yani uko hivi hivi ili Mungu akuvike. Na Mungu akianza kukuvika, I say, kuna maeneo utaona kama unaumbwa, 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 unaona vazi hilo unalivaa, vazi la haki. Ukisha livaa vazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu kuna roho wa kweli ambaye mtu akimpokea anakuwa mkweli. Huyu roho wa kweli anafanya kazi ya kututia kwenye kweli, ili tutembee katika kweli, ili tushinde kupitia milango ya kweli katika siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kama kuna kesi inayokuhusu kwamba kuna udanganyifu, watu wengine wanasimama badala yako, wanasema huyu hapana, acheni kabisa, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu mkweli, hana shida, hana shida. Watu wengine wakunene, wakunene kwa uaminifu ulio nao, wakunene kwa nguvu nyingi za Mungu ulizo nazo, wakunene. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi hii ni kwa ajili yetu. Ahadi hii ni kwa ajili yetu. Namba mbili, kwa ajili ya watoto wetu. Lakini namba tatu, kwa ajili ya watu wote walio mbali ambao Mungu atawaleta na wao ni ahadi yao. Yaani Roho Mtakatifu hachujuki. Roho Mtakatifu hachujuki. Siku moja nilimchukua kijana wangu mmoja tukaenda faraga usiku kwenye maombi kwenye shamba la matuta ya mahindi. Tulivyoanza maombi yale, ile nguvu ilishuka, yani nikaona akanyanyuliwa, akaruka matuta matano, yani anaroli juu kwa juu. Baada ya matuta matano ndiye akatua. Yani nilishangaa zile nguvu jinsi zilivyotujiria, nika amefulika, amefulika. Maana mimi zilikuja hisia kwamba labda ni nguvu zingine, kumbe ni Roho Mtakatifu. Acha Bwana, ukisikia kwamba Filipo alitoka Samaria mpaka Azoto, alirushwa juu kwa juu. Hii ndiyo lifti ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.